Na imani umesha kujikuta katika nyakati ambazo katika matumizi yako ya hela kuna kiwango fulani ambacho huwa kanabaki, alafu mwisho wa siku unaanza kujiuliza maswali. Na imani katika maisha yako kuna nyakati ambazo umesha kujikuta kwamba katika matumizi yako ya fedha kuna kahela fulani kamebaki, alafu mwisho wa siku unaanza kujiuliza maswali kwamba hivi hela hii nitumie kwa ajili ya nini? Ukiangalia pale kwamba hakuna sehemu ambayo labda unaona utakaweza kuitumia hiyo hela. Sasa unaweza kujiuliza maswali kwamba hela hii nitumie kwa ajili ya nini? Sasa wengi wetu katika nyakati za namna hiyo huwa tunafanya maamuzi ambayo sio sahihi katika maisha yetu. Na mwisho wa siku tunajikuta kwamba hata kale kahela ambacho tunakaita ni kahela tumekatumia katika maeneo ambayo sio sahihi, na mwisho wa siku kwa baadaye unaweza kujuta kwamba laiti ningejua ningefanya hiki, ningefanya kile, ningefanya hiki. Sasa katika siku ya leo nataka niweze kukusaidia mahali pa kuwekeza hela usiyojua utaifanyia nini. Yaani uweze kujua kwamba ile hela ambayo huwa inabaki na haujui utaifanyia nini, uiwekeze katika maeneo gani katika maisha yako, kwamba kipindi unapojikuta kwamba unaanza kujiuliza maswali yale kwamba hivi hela nifanyie nini, basi somo hili liweze kusaidia uweze kufanya maamuzi sahihi ambayo mwisho wa siku hayatofanya uje kujuta kwa baadaye pindi utakapoitumia hela katika maeneo ambayo sio sahihi katika maisha yako. Hebu tuende kuangalia ni eneo gani sana sana ambalo unataka kuweza kuliangalia kwa makini au kuweza kuwekeza pindi unapokuwa na hela alafu haujui utaifanyia nini. Sehemu ya kwanza, unapokuwa na hela alafu haujui utaifanyia nini, kitu cha kwanza kabisa naomba uweze kukumbuka kwamba kuweka akiba. Weka akiba hiyo hela ambayo imebaki na hujui utafanya nini. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Kuweka akiba inaweza ikawa ni moja kati ya msaada mkubwa ambao itakusaidia kuweza kufanya tafakari na kuweza kujua kwamba kile kiwango cha fedha ambacho ulikuwa hujui utakifanyia nini, kwamba utakifanyia nini kwa baadaye. Labda kwa sasa hivi kwamba una hela kiwango fulani na haujui utakifanyia nini, kuliko kuchukua maamuzi mabovu kuitumia ile hela kwa ajili ya starehe au kutumia ile kwa ajili ya shughuli ambazo sio za msingi katika maisha yako, hebu ichukue hiyo fedha, weka akiba, nenda kaitunze sehemu fulani, alafu anza kukaa jitafakari kwamba ile hela ambayo nimeiweka niifanyie shughuli gani. Hata kama itakuchukua wiki, hata kama itakuchukua ni mwezi, lakini ile fedha iweke sehemu salama au iweke akiba. Alafu angalia kwamba hii fedha nitaiwekeza maeneo gani sana sana, kwamba nimeshaitengeneza kuwa akiba, lakini hii hela nitaiwekeza katika eneo gani. Chukua hata kama ni mwezi, lakini ile fedha usitumie katika maeneo ambayo sio ya msingi, iweke kama akiba. Hiko ni kipaumbele cha kwanza ambacho ningekusisitiza sana sana, kwamba pindi unapopata fedha au unapopata hela fulani au una hela fulani alafu haujui utaifanyia nini, hebu cha kwanza weka akiba, au nenda kaitunza katika sehemu ambayo ni salama na hauwezi ukaigusa, au mtu yote hawezi kuigusa, au hauwezi ukafanyia maamuzi mabovu ukaitumia hiyo fedha yako katika maeneo ambayo sio ya msingi. Watu wengine wanaweza kuchukua labda hatua, ukaichukua ukaenda benki ukaideposit katika account yako, saving account yako kama unayo, ideposit hiyo hela kama ni hela kubwa kidogo, ili yale masuala kwamba nitafanyia nini, kuliko kwenda kufanyia starehe. Sasa ubaki utafakari kwamba hii fedha ambayo tayari nishaiweka benki nitaifanyia nini. Namba mbili, pili unapojikuta kwamba naona imeenda kwa namba 4. Okay, namba mbili. Namba mbili, kama una madeni wekeza kwenye kuyalipa. Yaani kama una kiwango fulani cha fedha alafu haujui utakifanyia nini, lakini una madeni, ni bora ukachukua hiyo fedha ukalipa madeni ambayo unayo. Hiki ni kitu ambacho kinakuta watu wengi sana kwamba kuna ile imebaki, anajua sasa kwamba mimi nina madeni, lakini kuna ile matumaini ya ajabu ambayo mtu huwa tunajipa, na mwisho wa siku anajikuta kwamba anakula ile hela katika maeneo ambayo sio msingi wala hayana umuhimu wote. Baada ya kumaliza ile hela ndo kuna akili inakuja inaanza kumwambia ni bora ningelipa madeni. Sasa ni bora kama una hela na hujui utaifanyia nini, hebu kama una madeni lipa madeni uliokuwa nayo.
Madeni yanazuia watu wengi kwenye kufanya vitu vya maendeleo katika maisha yao. Sasa kama umepata nafasi kwamba una hela fulani na hujui utaifanyia nini, hebu fanyia kazi hii ya kulipa madeni ambayo unayo, au punguza madeni ambayo unayo. Hii itakusaidia sana kuliko kupata hiyo fedha alafu unasema sijui nitaifanyia nini, alafu mwisho unasema kwamba nende kuitumia kwenye starehe, itakuponza. Namba tatu, kama una kiwango fulani cha fedha na haujui utakifanyia nini, tumia katika kujiunga na mafunzo. Kuna mafunzo mengi ambayo yanatolewa, unaweza kutumia fedha kuweza kupata maarifa fulani. Unaweza ukajiangalia kwamba labda mimi nimekosa maarifa namna gani, au sina skills za kutosha katika eneo gani katika maisha yangu, na unakuta kwamba zile skills unazihitaji. Chukua fedha kama unayo, na kama inajitosheza kuweza kulipa baadhi ya course au mentorship, lipa zile mentorship au lipa zile course, jifunze. Jifunze, usipoteze fedha katika vitu ambavyo sio vya msingi. Jifunze ile course, pata skills yako, anza kuitumia, nufaika nayo, kuliko ukitumia fedha kama ni kwenda labda ulewe, uende klabu, uitumie kwa ajili ya starehe zingine. Kama ni kulewa, utalewa leo, kesho unaamka tena, maisha yanaendelea kama kawaida. Kama ni kwenye starehe, utakula leo starehe, kesho utaamka huna hela, maisha yanaendelea kuwa magumu. Lakini unapojifunza skills fulani, unapoingia katika mafunzo ukapata skills fulani, zile skills zitaishi katika maisha yako, na kama ni kukulisha, zitakulisha maisha yako yote kupitia hizo skills ambazo utakuwa nayo. It depends sasa mwenyewe ni kwamba unatafuta maarifa namna gani au ujuzi wa namna gani unataka kuweza kuongeza katika maisha yako. Kutumia katika kujiunga na nini, na mafunzo ambayo unaona kwamba unayahitaji katika maisha yako, mafunzo ambayo yatakusaidia katika eneo fulani katika maisha yako. Tumia hiyo hela, jiunge katika yale mafunzo, kama ni mentorship, kama ni courses, jifunze, ongeza skills ambazo zitakusaidia na zitaishi miaka na miaka katika maisha yako, na muda mwingine unaweza kufundisha hata kizazi chako vile vile, wakanufaika nacho vile vile, au kizazi chako kikanufaika vile vile. Namba 4, tumia kwenye kununua vitabu. Kama una hela alafu hujui utafanyia nini, umepata hela fulani lakini hujui utafanyia nini, chukua hiyo hela, nenda kanunue vitabu, weka kwenye library yako. Haitakunufaisha wewe tu, kuna wale walioko nyuma yako watanufaika navyo. Starehe ambayo utakula leo hii kwa hiyo hela ambayo hujui utaifanyia nini leo hii, kumbuka utakavyokula starehe hiyo, somo watu wako watakunufaika nayo, hakuna chochote ambacho utanufaika. Kama ni kunywa pombe na kufanya starehe ambazo sio za maana, kumbuka kwamba utakavyokunywa utalewa leo, kesho utaamka hauna chochote. Sio kwamba ni watoto wako au kizazi chako kitanufaika na chochote, hakuna chochote. Kwa ni bora hiyo fedha ukaiwekeza kwenye kununua vitabu. Vitabu ambavyo vitakusaidia wewe, utaviacha, watakuja watoto wako nyuma, watoto wako wataviacha, watakuja wengine pia nyuma, watanufaika navyo. Kwa hiyo itakuwa ni kama umewekeza, yani kama tunaweza kusema ni kama chimbo moja ambalo litakuwa ni muhimu sana kwa kizazi chako vile vile. Hivi ni vitu vinne ambavyo ni vya msingi na muhimu sana. Naomba nirudie hapa ili uweze kunielewa, maana unaweza kuwa unasikiliza kunajiuliza huyu Lazaro anaongea nini katika siku leo. Nimesema kwamba kama unajikuta upo katika nyakati ambazo umepata fedha kiwango fulani, inaweza kuwa ni kubwa, inaweza kuwa ni ndogo, it depends, alafu haujui utafanya nini. Nimekwambia cha kwanza, zingatia kwenye kuweka akiba, alafu uende kutafakari kwamba katika hiyo hela ambayo umeweka akiba utaifanyia nini, kuliko ubaki nayo uanze kufanya vitu ambavyo havina maana yote katika maisha yako, haitakusaidia chochote. Useme uende upige starehe, ulipize kisasi kwa hali uliokuwa nayo kipindi cha nyuma, haitakusaidia chochote. Weka akiba, nenda kama ni benki, fungua akaunti, weka kile kiwango cha fedha ambacho unacho. Kama ni kikubwa, weka nini? Weka benki. Usikubali kuweza kufanya vitu ambavyo sio vya msingi, ununue vitu ambavyo havikusaidii chochote. Weka benki kiwango cha pesa ambacho utakuwa nacho, alafu anza kufikiria utakifanyia nini. Namba mbili nimesema kwamba kama una madeni wekeza kwenye kuyalipa. Kuna watu ambao unaweza kukuta kwamba wana fedha na hawajui watafanya nini, na wanajua lakini wana madeni, lakini wanakimbia kwenye kulipa madeni, wanakula ile hela kwa ajili ya kwenye starehe. Alafu ashamaliza kupiga starehe, waanza kujuta, bwana, ile hela bora ningetumia kwenye kulipa madeni. Hapana, usifikie huko. Bora kama hela unayo na unajua utafanya nini, kumbuka madeni uliokuwa nayo, lipa madeni ambayo unayo, itakusaidia sana katika maisha yako. Kuliko kwenda kupiga starehe alafu na madeni, utarudi madeni yataendelea kudaiwa, utashindwa kuweza kuwa na amani, utashindwa kuweza kufanya vitu vya maendeleo katika maisha yako vile vile. Kwa kama una hela alafu hujui utaifanyia nini, hebu lipa madeni ambayo unayo, usiende kupiga starehe. Namba tatu, nimekuambia kwamba tumia katika kujiunga na mafunzo. Maarifa ni kitu ambacho cha msingi sana sana. Angalia skills gani ambazo unazihitaji, kama ni mentorship, kama ni courses, angalia ni skills gani ambayo unataka kuiongeza katika maisha yako, ni ujuzi gani ambao unataka kuongeza katika maisha yako.
Nenda tafuta ule ujuzi, jiunge katika courses mbalimbali. Watu sasa wanafundisha mambo mbalimbali, courses mbalimbali. Jifunze courses ambazo unaona kwamba itakufaa katika maisha yako. Hiyo sio kwamba itakunufaisha wewe tu. Na uzuri wa skills ambazo unakuwa nazo, skills ni kwamba inaendelea kuishi ndani yako miaka na miaka. Lakini ukisema upige starehe, starehe utakula leo, lakini kesho starehe itakuwepo tena. Hauwezi kumrithisha mtoto wako starehe umefanya leo. Hauwezi ukarithisha kizazi chako starehe umefanya leo. Starehe ushaifanya inakunufaisha wewe tu, na ikishapita siku nyingine starehe haiwezi kujirudia ile. Maisha yanaendelea. Lakini kwenye kujiunga na mafunzo fulani kwa ajili ya kupata skills fulani au ujuzi fulani, itakusaidia wewe, itakusaidia watoto wako na vizazi vyao vya nyuma ambavyo vitakuja vile vile. Hata jamii yako vile vile utaisaidia, utanufaika wewe mwenyewe vile vile hata kwenye mambo ya kipato. Kwa kutafuta skills ambazo zitakusaidia kwa namna fulani haswa katika maisha yako vile vile. Namba 4 ni kwamba tumia kwenye kununua vitabu. Kama una kiwango fulani cha fedha ambacho inawezekana kisiwe kikubwa sana, lakini hujui utakifanyia nini, hebu kitumie kwenye kununua vitabu. Angalia mimi kama mimi katika maisha yangu, nataka nikuze kitu gani ndani yangu, au nataka nijifunze kuhusu nini ambacho kitanisaidia katika, kwa sababu nisha kusema siku moja, usinunue vitabu kwa sababu unataka kununua vitabu, wala usinunue vitabu kwa sababu vina title nzuri. Hapana, nunua kitabu ambacho kitakusaidia kutokana na kile ambacho unacho ndani yako, kutokana na nini ambacho unataka kuweza kukua ndani yako. Tumia hiyo hela, nenda kanunue vile vitabu, visome. Visome vile vitabu, vitakusaidia sana kwenye hao maarifa, yatakusaidia sana. Kwanza yale maarifa yatakusaidia wewe, vile vitabu vitakusaidia wewe, vitasaidia watoto wako walioko nyuma yako, jamii yako na wengine wengi. Kule unapiga starehe, ile starehe kufaidisha jamii yako. Muda mwingine inaweza ni usumbufu katika jamii yako vile vile. Muda mwingine inaweza ni usumbufu katika familia yako vile vile. Kwa zingatia sana katika vitu hivi vinne. Kwenye kuweka akiba inaweza kwenye maamuzi, kwenye kuweka akiba inaweza kusaidia sasa katika maamuzi mengi. Kwenye kuweka akiba inaweza kufanya ukafanya tafakari, ukajua nifanye nini, ninunue nini. Inaweza kukusaidia sana. Kwa hiyo kuweka akiba ni kitu ambacho mimi nakuwa nakishauri, kitu ambacho cha msingi sana sana. Pindi unapopata fedha, ni ile ni cha kufanya. Jaribu kuweka hela sehemu yako kwamba ni safe, kuweka kama akiba. Rudi tafakari ufanye nini. Lakini kuna wengine kwenye kulipa madeni, tumia katika kujiunga na mafunzo ni nzuri, skills hazifi, skills utakuwa nazo. Nunua vitabu, vitabu havitakunufaisha wewe, hata wale ambao utaacha nyuma yako watanufaika navyo. Kwa hivyo ni vitu vinne ambavyo nimeona ni vya msingi sana sana mtu kuweza kuvizingatia pindi unapokuwa na fedha alafu haujui utaifanyia nini. Lakini ningependa kutoka kwako kunijue kwamba hivi wewe pindi unapokuwa na fedha fulani na haujui utaifanyia nini, huwa unachukua maamuzi gani au huwa unafanya nini? Lakini vile usahau kucomment kwamba umejifunza ni katika somo la siku ya leo. Mimi naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana.